Wallahi kuna watu warudi kwenye maasi ya kwa furaha. Siku ile ya Idi aongojea tu ambiwe mwezi umeandama, kesho Idi. Halo warume nyakie, asema yuwanyaka, usifikirie wanyaka mpira huyo, marungi miraa. Kisha kuna watu wenda wazimu, wakwambia miraa pia ni ikhtilafu makruh. Watu ambao fuse zao zimepiga piga kwenye kichwa chao watasema maneno kama haya. Wallahi kama wewe wasema miraa ni halali, keti na watoto wako na mkeo ule kama kabeji na sukuma wiki, kwani hamli na mkeo? Si wala na watoto wako na mkeo wako? Hakaeni mle marungi, utajua kama ni haramu siku hiyo. Mwanzo mkeo atakapokutukana hapo utashangaa, bado na hao watoto. Kwa nini alafu huwa mkali kwa watoto wako kila marungi ni halali? Kuna wengine wala wajidanganya katika vichwa vyao, haina neno hii. Kana mtotowe ule mwanawe ule mdogo yule, kaa naye kama vile unavyokula naye mboga nyingine. Kwani mtoto ukatazwa kula figiri jamani? Ama mtoto ukatazwa kula kabeji? Ama ukatazwa kula sukuma wiki? Si ni afya? Na haya pia na afya, dawa ya pumu. Kuleni na watoto wenu na wake zenu, kaeni chini mle. Yani mtu amwona yutoka kwenye taa, ni kama yani alikuwa amefungwa katika ile taa. Siku ile yafurahi, leo ndio yani kama ametoka kwenye pingu za ajabu sana kule. Hakuna ihtimam na akhira kabisa. Na ukiala yale madudu, wallahi ya ikhwani, hadha hasana. Mimi nimeelezewa na mtu ambaye amemuona yule aliyeshuhudia hili jambo. Wamekaa watu wala marungi, mmoja wao akasimama asema, hapa lakini kuna hewa, lakini hapa mbona nasikia joto joto hivi, mbona pumzi zimenibana. Mara kaanguka pale pale, akafa pale pale akiwa na marungi kwenye mdomo wake. Akasema wallahi tumemuona na macho yetu akifa. Wale walionyeshwa ibra hiyo, siku ya pili wala marungi pale pale. Na hii nikumbusha pia wengine, yani waweza kumuona mtu yuaona suul khatima iliyompata mwenzake, tena rai al-ain, si kitu ati ameambiwa, yuamuona mwenzake mpatwa na hili na yeye yuendelea vile vile, yani haimgoti kabisa. Mimi nikiwazungumzia hawa sitomaliza. Mshaona watu kula marungi sura zao vile mbovu jamani, wana sura mbovu wewe, kwa sababu halali vizuri. Ukimwona mdomo umekatika katika, macho yametoka hivi mekundu nini, kama jishetani shetani hivi la alfajiri, yani iliko hivyo. Maanake asubuhi akirauka haja lala usiku mzima, akiamka alfajiri sura imefura. Na yule yule mtu yuakiri, ikifika Ramadhani sura yake yabadilika kabisa, awa mzuri, awa na sura nzuri, abadilika. Basi si ubaki katika taa ndugu yangu, baki katika taa ndiyo kheri.